Inaitwa gugu la madhenge kwa jina la kisayansi Prosopis juliflora. Haya, nimelitamka vizuri sasa. Msafara wa vituo vya redio vya shirika la utangazaji nchini KBC vya Mayienga FM kinachopeperusha matangazo kwa lugha ya Kidholuo na kituo cha KBC-Radio Taifa ulizuru kaunti ya HomaBay ili kuwahamasisha wanafunzi kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi na ujuzi wa kukabiliana na maisha. Lengo la safari hiyo ni kupunguza mimba miongoni mwa wasichana wanaobaleghe na kudhibiti visa vya maambukizi vya ugonjwa wa UKIMWI katika kaunti hiyo. Ruth Wamboi anatuarifu zaidi.
Siku moja baada ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Kiafrika, msafara wa vituo vya redio vya shirika la utangazaji nchini KBC vya Mayienga FM na Radio Taifa ulikita kambi katika kaunti ya HomaBay. Kikosi cha KBC kikishirikiana na shirika la Bethel Network na washirika wengine kilisimama katika shule mbalimbali za msingi katika kisiwa cha Rusinga ili kutoa uhamasisho miongoni mwa wanafunzi kuhusu masuala ya afya ya uzazi.
So we are here today to just sensitize the community together with Bethel, and they have serious talks when it comes to issues to do with self-awareness to the teenagers, self-identity, issues of being assertive, issues of menstrual when it comes to girls, and even the boys themselves. How do they adapt to these things as they happen in the community?
Kaunti ya HomaBay inasemekana kuwa na viwango vya juu vya mimba miongoni mwa wasichana wadogo na viwango vya juu vya maambukizi ya virusi vya UKIMWI, swala ambalo limeathiri sera ya serikali ya kutaka wanafunzi wote waliofanya mtihani wa darasa la 8 kujiunga na shule za upili.
Calling a spoon a spade a spade, like calling a spoon a spoon. Not telling kids vitu za watu wazima. Like they don't tend to understand what you're talking about. But when you call the is avoid having sex with this and this, avoid a certain contact, you find that these kids, they are able to understand exactly what are you talking about. Na kama ni stories za HIV, stories za early pregnancies, if a kid understands what exactly happens for me to get pregnant.
We have targeted the very vulnerable girls who don't have this information about health education, especially in terms of puberty and life skills. And that's why today we are at Utajo Primary School, giving this kind of education to the girls and putting more emphasis in terms of giving more knowledge on menstrual hygiene management.
Wadau wanahimiza kufunzwa kwa elimu ya afya ya uzazi shuleni ili kuwawezesha vijana wanaochipuka kuwa na ufahamu unaohitajika ili kujitunza na kuwa salama.
The challenges of the different environment affect our girls differently, and such initiatives help us or enable us implement the program in a custom-made way for the young boys and girls.
Walimu wakuu katika eneo hilo walipongeza hatua hiyo na kusema kuwa itasaidia pakubwa kuboresha matokeo ya mtihani.
Shule nyingi ziko kando ya Ziwa Victoria, na kando ya Ziwa Victoria tuna wavuvi ambao wametoka sehemu mbalimbali, hata kutoka katika nchi jirani kama za Uganda.